Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini zinaathiri kwa kiasi kikubwa miundombinu ya michezo mbalimbali ikiwemo ya mpira wa kikapu, hasa kipindi hiki ambacho ni siku 4 tu zimebaki kabla ya kuanza kwa michuano ya klabu bingwa ya mchezo huo hapa nchini. Timzo Kalugira anaripoti zaidi.
Huu ndio uwanja wenyewe ambao utaweza kutumika kwa siku hiyo, ambapo mvua ikinyesha uwanja huu kama nilivyokufahamisha unateleza. Lakini hapa nimebahatika, nimekutana na wadau. Mmoja kati ya wadau huyu hapa huwa ni mwamuzi wa basket, atuambie yeye anaitwa nani na atakuwa na mengi ya kusaidia. Kaka, habari?
Salama tu.
Tumeshuhudia leo tunakuja kufika hapa, tumekutana na uwanja. Bahati nzuri mvua ilinyesha kidogo, na labda ungetueleza unazungumziaje haya maji ambayo yamekuwa yakinyesha?
Kuhusu swala la uwanja, kwa kweli hii imekuwa kama useme uwanja nani kama wimbo wa taifa, sababu uwanja wetu kwa kweli wa ndani mvua ikinyesha unakaa kama mwembe, kwa hatuwezi kufanya kazi yoyote, tunasubiri kupiga deki ndio tuende na mashindano. Kwa kweli hali ndio jinsi, hatuna jinsi, kwa hiyo lazima tuende nayo hivi kama kawaida.
Naam, huyo alikuwa ni refari ambaye ameweza kujitambulisha na ameeleza hali halisi ambavyo inavyokuwa. Lakini sio huyo tu, kuna mdau mwingine. Na yeye atueleze anazungumziaje uwanja huu.
Kulingana na hali halisi, nafikiri ndugu mtangazaji umeona training hapa imekuwa ni ngumu, mvua inanyesha, uwanja unavuja. So sasa mimi kama mdau nilikuwa nasema tufanye kila jinsi na juhudi kuhakikisha kwamba tunanusuru hii hali ya mvua, manake sio ya leo tu. Hii hali sasa imekuwa kwamba inashindikana kwenye mashindano, inakuwa ni shida. Wachezaji wanakuwa kwa kweli wanakuwa katika hali ya ajali. Muda wowote mchezaji anaweza kuanguka. Hii ni sakafu inateleza, inafanya nini? Kwa hiyo badala ya kupata wachezaji au kupata kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, tunaweza kupata tena hali ya majeraha. Tunaomba wadau ambao wanaotuzunguka waweze kutusaidia ili tuweze kukarabati uwanja hasa kwa upande wa bati. Yes.
Mtazamaji, hayo umeyasikia yalikuwa ni baadhi ya maoni. Wanahitaji kukarabatiwa uwanja, na kama unavyoona maji mwenyewe yanaendelea kunyesha, na hii ndio hali halisi kutoka katika uwanja wa ndani jijini Dar es Salaam. Timzo Karugira, Azam TV.